Akisema GGM wamefanya vizuri kwenye CSR atakuwa anawaonea, na mimi ningependa tuwe wa kweli. Nchi hii kampuni inayofanya vizuri kwenye CSR kwenye madini ya kwanza, na hii unaweza ukaandika, ni GGM. Wamefanya kazi nzuri sana, ndiyo wana uzalishaji mkubwa, lakini tu hata ile nia ya kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kutengeneza miradi ya kimaendeleo, GGM wanafanya kazi nzuri sana. Na sasa hivi tunachogombana na Geita si hela tuzipate wapi. Tumehama kwenye utaratibu wa kuzungumza hela tupate wapi, tumekuja kwenye utaratibu wa hela tunazitumiaje. Hiki ni kitu kikubwa. Huko tulikotoka miaka 7 iliyopita ilikuwa hatuzungumzi hili jambo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa migodi yote kwamba wajue kwamba mahali popote wanakochimba kuna wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Hakuna fahari yoyote, unachukua utajiri mkubwa kwenye maeneo ya watu, unawaacha watoto wao hawana madawati, watoto wao hawana maji, hakuna hospitali. Ni lazima kurudisha kwa wananchi, na ukirudisha kwa wananchi, wananchi wenyewe nao wanakuwa sehemu ya umiliki wa mgodi na mnaendesha kwa pamoja. Hapa zamani Geita, wale ambao mmekuwa hapo Geita kwa muda mrefu, pale magereza na Rock Up, ulikuwa ukienda, watuhumiwa wengi waliokuwa magereza ni watu ambao wamekamatwa humo mgodini wakivamia mgodi. Watu waliokuwa wanapigwa risasi walikuwa wanatoka hapa Geita Gold Mine. Sasa hivi hiyo habari haipo, watu wengi sana wamejua mgodi huu ni mali yetu, tunashirikiana. Wito wangu kwa mgodi, nao wasibweteke wakaona wamefika, waendelee kushirikiana na wananchi katika kusimamia mgodi wao, lakini kujali maslahi ya wananchi wanaozunguka mgodi huu, kwa sababu mgodi huu utakapoisha kuchimbwa, tuseme miaka 40 ijayo, wananchi watakuwa bado wapo, lakini wachimbaji watakuwa wameondoka.